And so my people, mnajua kwa hii dunia nimeishi kuambia na nitazidi kuambia, God is the best friend. God, only God. Mungu tu, amini Mungu tu. Mungu ndiye rafiki yako my friend. Huyo mamako achana na yeye. Huyo dadako amekupenda, achana na yeye. Huyo si rafiki yako. Huyo si rafiki yako. Ni rafiki yako kwa sababu unamsaidia mahali. Mamako ni rafiki yako kwa sababu anajua mtoto wangu atanitumia kitu end mind nifanye nini? Nijisaidie nayo. Siku moja utakosa, ndio utajua who is your friend, your mother, your sister, your brother or who. Usicheze na mtu anaitwa rafiki. Rafiki msalamie na mpite, pita, unamsalamia na unapita. Mambo ya bebe nilikuwa na kanikagua, funga kinywa. Women, usiwahi jaribu kuambia mwanamke mwenzako siri zako. We, jichune masikio. Mnaona Malaika Kimani alifanya bibi ya Senior Dave. Yaani ni mtu mwenye, unajua hizi missions zilianza mapema sana. Senior Dave tunahangaika na missions za magaidi, nao kumbe walikuwa wanapanga mikakati zao pole pole. Pole pole, mikakati zao zinaivana, zinaivana, zinaivana. Yes, nilikutumia, Anita alimtumia picha kiwa ameumwa, akamwambia 1 2 3, wakasolve maneno iliisha. Kama unataka kujua rafiki yako, ama kama Malaika alikuwa mwanamke mzuri wa kuweka siri, angefuta hizo video. After kupeana advice, kama alimtumia na baadaye wakaongea, akakuja kumpa advice. Kama mwanamke mzuri angefuta hizo video. Kwa nini hakufuta? Kwa sababu alijua mission zao zinaivana na akifuta atakosa evidence. So it's better aiweke evidence. Mwanamke mzuri huwezi weka hizo vitu kwa simu yako, maana hazina zitakusaidia nini? Haziwezi kukusaidia. Ni mtu anataka tu usaidizi kutoka kwako. So ukiutumia mtu kitu kwa simu, jua my friend, huyo mtu atakuweka kwa ngoja. Siku utashtukia tu umekanyaga kucha lake. Hey. Marafiki wanataka uhangaike, uteseke, uwaombeombe, bas wanafurahi sana ndani ya roho, wanafurahi yao yote, wanafurahi. Sasa Malaika amefurahi juu alisema mambo ya bibi ya Dave, vile aliumwa, sijui Wambo, alifurahi. Ai, mimi hata wallahi mimi hadi wa leo si naangalia Malaika simuamini. Is this Malaika or what? Ama ni malikiwa baharini? Na ninakumbuka maadvice yenye anatupeaga. Oh, sijui mafuta, sijui dof nini, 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 nini. Mafuta ikumba hata mafuta yenyewe. Oh, sijui unaosha wapi, sijui unaosha sijui kuma aje. Kila kitu ili backslide. Sasa machungu yote imeingia kwa familia za watu. Yaani kila kitu Malaika alikuwa anajaribu kufanya kili backslide. Sasa wakati kili backslide or backfire, machungu yote amekuja kulimbukiza kwa familia za watu, sio kwa Pastor J, sio kwa Anita. Which type of women are we having in this world? Which type of women? Hey. Na unaona hizi mission zote wako nazo Za kuharibia au vijana wetu majina ati waliibiwa. Malaika yeye ndiye alikuja, and I'm sure yeye ndiye aliuliza Senior Dave kama anaweza mchangia kwa channel yake. Senior Dave akakubali. Senior Dave hakuwa anajua ako na missions. Senior Dave hakujua mwanamke ako na missions mwana juu. Senior Dave alikuwa ameishi kuitwa Kabro, Kabro, Kabro. Hakuwahi jua Kabro kako na meaning nyingine. Hakuwahi jua. Marafiki wanakuja, yani wanakuleta kwa mwili wao, wakutafute mambo mingi kwako, ndio baadaye watakuja kukusaliti. Wanaongezanga chumvi na sukari, kukusaliti, kukuharibu. Na mimi najua hakuna kitu hapa, kitu yenye inafanya mambo yote online ni gari ya Senior Dave, ni gari ya Senior Dave. Ni hizo advertisement za simu na magari, ni zile ng'ombe zenye Senior Dave alipiga na mamake picha zikaonekana, ng'ombe zingine za grade hivi. That's why unasikia ati amejenga sijui kwao, amenunua nini, sijui mang'ombe ndio zinauma hawa jamaa. Kwa Turukei ni nyumba, ile nyumba, ile nyumba inauma watu. Yani people don't want to see others living a good life. Imagine mtu anaishi tu maisha mazuri na hataki mwingine naishi vile yeye anaishi mzuri. Mimi niko Gulf, Senior Dave wako wapi? Kenya. Amenipiga kaninyang'anya pesa. Amenipiga kwanza. Mimi nikitumia Senior Dave, nikitumia Senior Dave ama nimchangishie, that is wakiwa live, Elvo akiwa live ama yeye akiwa live, na tuseme Bravo anatoka, mimi natuma, naombea hiyo pesa, nikishaomba natuma. Huyu Bravo akitoka sale, Mungu nisaidie mambo yangu ifunguliwe. Na nikishatuma nafuta message. Hata zingine bado ziko, sijafuta zote, ziko. Hawakunichukua, hawakuja wakanyang'anya. Nilitoa kwa moyo nikijua pia Mungu atanibariki, kwa sababu mimi najuaga penye Mungu alinitoa ni mbali, hata huwezi fikia, na ananizidi kunipeleka mbali. Kwa hivyo natoa pesa kwa moyo, sio kwa mtu kuniomba. Na nasaidia kulingana na shida yenye mtu ako nayo. Bravo kwa msituni, tunataka kuchanga fare, tumie 500. Wengine watatuma 200, wengine 1000, wengine zikichanga zijae. Yaani watu wamepini manamba kwa channel zao, wameshindwa kuomba mafans zao pesa, wanakuja wanaanza kupiga wale ambao pia wao wamepini, wana uwezo wa kuchangisha. Sasa wanataka kuwapiga vita. Na unajua watu wenyewe hata hawana director kwa studio zao, wakiniexposinga. Hawana hata madirector. Mtu ameishi kwa studio peke yake, watu hadi unafikiria huyu mtu ni mchawi. Akiangalia huku anaona tu light ya kuweka video. Anaona tu light ya kuweka video, kitu kingine anaga. Lakini kitu mzuri mimi najua, hii vita hata itaisha mwaka. Na good news, unaona Senior Dave akitoka hiyo jela, I promise you, tuanze kuangalia kutoka saa hii. My team, Senior Dave team, Pastor J team, mnaona hawa vijana hadi saa hii naona wanataga Riaga. Yaani watu wana target watu wa Mungu. Mkitaka kujua shetani is real, they are targeting people helping others and those spreading the word of God. Na nimeishi kuambia mtu ukitaka kuwa pastor, my friend, Kubali utarudi kuwa maskini. Utakuwa unatoka hiyo nyumba yako unasema wewe ni tajiri. Wewe anza kutumikia Mungu saa hii uone kama utarudi maskini. Mungu atakwambia enda peana hiyo nyumba yenye unaishi ndani. Na inafaa upeane. Huwezi kata. Hiyo gari yako enda peana kwa shule fulani isaidia watoto. Hey, nyinyi mnacheza gani? Wito sio kitu yenye mnapenyea meno ati mnaanza kuongea kwa watu ambao wanatumikia Mungu. My friend, chuma chenyu ki motoni. Na hivi karibuni tu hii vita tunashinda. In fact, Senior Dave, Pastor J, DCI Frederick, mkimalizana na mkishatoka jela, Senior Dave mkishatoka jela, mimi niko na hata mkikuja tuchangishe ya kutoka, tutachanga. Tutachanga. Hao wenye walikuwa wanachangisha walikuwa wanataka kutengeneza majina, walikuwa wanataka kuonekana wako na pesa, walikuwa wanataka kuonekana wako na roho nzuri, wakati wako na roho ya shetani. We are there for this team. Hatuchoki na hatutawahi choka. Kazi ya Mungu huwezi choka, hata vita vikuwe ngapi. No, wanasemanga no, no retreat, no surrender. Tutakaa kama maskari. No retreat, no surrender. No matter what. As long as yao majina yenye wanaambiwa yote, hizo mauongo zenye wanaambiwa yote haijiandiki kwa mgongo, shida iko wapi? Mkitoka tu sel hivi, Pastor J, kujeni live, tutanunua mbuzi tusherekee, tukule maadui wakituangalia, tukule maadui wakitutazama. Yes. Tukule maadui wakikutazama. Na Senior Dave akitoka jela, nimesema Senior Dave ukitoka jela, hiyo sasa ndio mafanikio yako makubwa yanaanza. Hata Ibrahim mnaenda kuwapata. Charles, ukitoka tu sel, mnaenda kupata Charles, mnaenda kupata Ibrahim, na mtarudi kuishi maisha yenye mlikuaga ya kwenda kufanya loyalty test kwa streets. Na kuchanga, tutachanga, hatuchoki. Hiyo kuchanga ndio inawaumiza mioyo, sio kitu ingine. Hakuna big deal hapo, sio kitu ingine. Kuchanga tutachanga. So women, wanawake, wacha Mungu akuwe rafiki yako. Usiamini mwanadamu. Unaona vile wamegeuka, unaona vile wanadamu wamegeuka wanyama, mbwa mwitu, makunguni zinauma zikipuliza na mapanya zinauma zikipuliza. Hata ni vizuri Mungu ametuexposia mara maadui zetu. Sasa hii Senior Dave sasa akianza kufanya mambo yake, he will not involve them. Yaani Mungu anafanya kazi yake kwa mambo, yani kwa njia tofauti. Mungu anataka kuambia nani, huyu ni adui, huyu ni adui, huyu ndiye anafanya usiende mbele, huyu ndiye anafanya ubackslide, huyu ndiye anafanya ufanye hivi. Ni Mungu ameexpose maadui wa Senior Dave, Pastor J. Ni Mungu ameexpose. Now they will know how to deal with them. Sasa mambo yao Senior Dave akitoka ndani, Pastor J pia mambo yake itakuwa sawa. Na kuambia hiyo sasa ndio mafanikio yao yanataka kuanza. Mafanikio yao ya hawa jamaa ndio inataka kuanza. Kila kitu kinaenda kufunguliwa. Hiyo ndio mateso yao ya mwisho. Kila kitu kinaenda kufunguliwa. Nyumba zao zinaenda kufunguliwa. Maadui wameondokea sasa. Wanajua sasa hii adui wangu ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu, ndio huyu. Mambo hayo inaenda kufunguka. And you will see and you will come to tell me. Bye bye. Choose friends wisely. Tuonane baadaye.